Ni ndani ya Simulizi Club. Bado tunaendelea na simulizi hii ya Jicho la Tatu, na hii ni sehemu ya 6. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana kwa mitandao yote kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mtunzi ni Bwana Hassan M. Mrisho, anayepatikana kwa nambari 0623 54 56 50. Glory be to God. Nyumba za kupanga mara nyingi haziishi vituko. Jaribu kuvumilia Stella, hali isipoisha tutafanya mpango wa uhame tu, wala usijali. Mai akaeleza bila kujua kwamba uzito wa matatizo nyumba hiyo yalikuwa tofauti na yeye aliyokuwa akiyafikiria. Fikra zikanituma huenda ni kweli maluelue yanayosababishwa ni ugeni wa kupanga. Kadri siku zilivyosogea, wazo la kuhama lilikuwa linayayuka. Hali ya kukumbana na mauzauza ikakoma. Akili ikawa inaniipa matumaini. Yale yaliyotokea itakuwa ni mapito tu yaliyotokana na ugeni kwenye hiyo nyumba. Pia sio pale nyumbani tu, kazini nilipokuwa nafanya kazi napo maluelue yalitoweka. Miezi 6 ilikatika, nikapata mgeni ambaye aligonga geti. Nilikuwa ndani, baada ya kutoka nilikutana naye kashika kifurushi kidogo cha nguo. Kumuuliza shida yake iliyomleta pale nyumbani, alidai anatafuta kazi ya ndani, yupo radhi kufanya kwa kima cha kiwango cha pesa yoyote. Dada nisaidie, nimetembea mno. Nilitafakari kwa muda kauli yake. Nikajiuliza, tabia ya Zafa kumpikia Samu akiwa mgonjwa itaendelea mpaka lini? Muda mwingine natoka hospitali nimechoka, si bora niajiri kijakazi, atakuwa ananisaidia kazi. Mpaka wakati huo nilikuwa nimejilimbikizia kiasi kikubwa cha pesa nyumbani na benki pia. Nilimpa ahadi siku inayofuata aje. Alidai hana pa kukaa, katoka kijijini. Nilimpeleka akalala kwa Mayasa. Nilipata muda wa kuongea na Sam, tulielewana kumwajiri yule binti. Siku iliyofuata ilikuwa Jumapili, haikuwa siku ya kazi. Nilielekea kanisani, nikachukua nafasi nikaketi. Padri alikuwa akiendeleza misa. Upande wa mkono wa kushoto nilikuwa nimepakana na msichana alivaa vazi lenye rangi nyekundu, alikuwa na nywele ndefu kiasi. Tangu kuanza kwa misa alikuwa akakutanisha viganja vyake, alionekana mtakatifu mno. Misa ikiwa inaendelea, aliachanisha viganja vyake, akawa ananyosha kidole kumwelekea mwanamke aliyesimama mbele yetu. Mkono aliotumia ulikuwa kushoto. Baada ya kusontwa kwa muda mrefu, mwanamke aliyekuwa mlengwa amekaa mbele yetu aliinuka akachukua begi lake akatoka nje. Yule binti hakumaliza sekunde akaongoza nyuma. Wote wawili walitoka. Nikajibaraguza kwa shauku la kutaka kutambua uhalisia wa lile tukio. Nilitoka nje sikuwaona. Nikarejea kanisani, misa ilikuwa imeisha. Nikaanza kuhisi kichwa kinaniuma. Nilipowasili nyumbani, msichana aliyekuja kuomba kazi nilimkuta ameketi sebuleni. Sam alikuwa jikoni anapika chakula. Nyumba ilitawaliwa na ukimya wa hali ya juu ulionipa kiulizo. Zafa akaelekea wapi? Miezi yote hatukuweza kufahamu anafanya kazi gani. Nilimsogelea msichana wangu wa kazi niliyemwahidi aje kuchukua jibu lake. Mdogo wangu za tangu jana. Nzuri dada, habari yako? Alinijibu akiwa ameshikilia gauni lake kwa aibu. Kulikuwa na vyumba vingi ndani ya ile nyumba. Mama mwenye nyumba alikuwa na kipindi kirefu amekwenda Arusha kuwatembelea ndugu zake. Ilibidi nimsubiri Zafa aliyekuwa na funguo zinazotumika kufungua vyumba baadhi. Huenda alikuwa na ubia na yule mama mwenye nyumba hadi kufikia kukabidhiwa zile funguo. Mida ya saa 5 alifika kabeba rambo yenye samaki wabichi. Stella, leta sahani ya kugawia samaki, alitamka. Kijakazi aliwahi akampatia sahani. Aliwatia samaki wanne, akaelekea chumbani kwake. Nikainuka kumfuata, hakujua kama niko nyuma yake. Nilipokaribia mlango kajifunga. Nilipiga hodi akatoka. Macho yake yamejawa mshangao, akatabasamu. Majiko ya gesi tabu tupo, maji yamwagikia. Nilimpa pole, nikamwomba afungue chumba kimoja alale mgeni wangu, pesa nitampa. Alijibu haina haja ya kutoa pesa, kijakazi akae bure tu. Unajua hii nyumba miaka mingi sana haijakaliwa na watu. Hakuna watu wanakuja hapa, labda anahofia bei itakuwa ni kubwa. Sinipe hela yoyote, vyumba viko vingi na havitumiki. Nikuleni funguo msafishe kwa chumba.
Kwani anaitwa nani? Amesema anaitwa Esther. Esther nani? Esther Malingita, nilijibu. Aliingia ndani huku akiwa anacheka jina la ubini la Malingita. Alitupatia ufunguo wa chumba tulichokihitaji. Tulianza kukifanyia usafi, kikawa tayari kutumika. Siku ya kwanza Esther kulala mule chumbani, aliamka asubuhi hana furaha, sura imejaa huzuni. Kumweleza aniambie shida ni nini, niliona nitakuwa mdaku. Siku zilivyozidi katika, alikuwa anazidi kuonesha hali tofauti. Alionyesha mwenye mawazo mengi sana. Siku moja tulikaa kitako cha faragha, anijuze tatizo linalomweka katika hali ya huzuni, ikiwa kama chakula na kula na kila mahitaji anapata. Akanambia tangu nije yamekuwa maluelue tu. Siku ya kwanza nilipolala alikuja mtu kunivua nguo, akaninyoa nywele sehemu za siri akaondoka. Nilidhani ni njozi. Baada ya kuamka nikajitazama, ukweli nilikuwa nimenyolewa. Nilidhani majini mahaba, sasa imekuwa kila siku huyo mtu anakuja, na kibaya zaidi amekuwa analala na mimi, na kija anakuwa na usingizi mzito sana unaoninyima nafasi ya kuamka. Yani dada, acha tu. Jana napo nimetoka niende wani, nikaona viatu vinatembelewa ila mwili hauonekani. Yani niseme tu dada, hii ajira imekuwa ngumu kwangu. Nilistaajabu, nikainamisha kichwa nikijiuliza, hii nyumba ina matatizo gani? Hayakuwa tofauti sana maelezo yake na vimbwenga vilivyowahi nitokea ndani ya ile nyumba siku za mwanzoni nikiwa bado mgeni. Nikahisi huenda ile hali huwakuta wageni kwenye hiyo nyumba na kuacha pindi wanapozoea maisha ya hapo. Anayefanya yale ni nani haswa? Lilipita swali kwenye fikra zangu nikiwa bado namtazama Esther. Nilimpa matumaini anapopata kazi inampasa ajitume, awe mvumilivu ili hali itaisha tu, asife moyo mapema. Kwa upande fulani kikao kile kilikuwa na faida. Siku ya tatu toka tuongee aliniita, akanieleza toka siku tuongee hakutokewa na mauzauza. Niliishia kumpa pongezi, akaondoka. Nikajiuliza inaweza ikawa dawa ya hivi mbwembwenga ni kutoa siri. Esther aliendelea kuyazoea mazingira, tukawa kama mtu na dada yake. Mama mwenye nyumba alirudi miezi miwili mbele. Nilimweleza uwepo wa mfanyakazi wangu, kama kuna pesa nataka kunitoza aseme. Alidai haina haja ya kulipa pesa. Utulivu wenye heshima kwenye nyumba yake ndio unaohitajika. Ada ya pango haina umuhimu wowote kwake. Maisha yakawa yanaenda bila ya kulipa pesa ya chumba anacholala msichana wangu wa kazi. Kodi ya chumba tulichokuwa tunakitumia ililipwa kama kawaida. Katika hali isiyo ya kawaida, baada ya miezi minne alidai kachoka kazi. Akanambia nimpatie pesa yake yote niliyokuwa namtunzia. Nilimsihi abaki na mimi asiende kwao. Aligoma, nikaamua kumpatia pesa yake. Baada ya kupata pesa aliaga na kuondoka. Nilishika kazi zote za nyumbani. Ilipofika saa 10 nilitoka kuelekea sokoni. Saa 12 nilipokuwa natoka sokoni nilimwona Esther kasimama nje ya geti, anaogopa kuingia ndani. Nilisogea nikamgusa begani. Vipi, kuna ulichosahau ndani? Alinitazama kwa huzuni, akaanza kulia. Nikahisi kuna jambo baya limempata. Nilimshika mkono tukaingia ndani. Hakuwa na begi, alikuwa yeye peke yake. Tuliketi sebuleni, machozi yakiwa bado yanamtoka. Nikamuuliza kulikoni. Alitoa kauli ya kujutia hatua aliyochukua. Akadai alikutana na matapeli, wamebeba pesa zote pamoja na begi lililokuwa na mavazi yake. Alidai nimpatie nafasi nyingine ya ajira. Nilimpokea kwa mikono miwili. Alinieleza nia yake, anataka kukusanya pesa akafungua kibanda cha chakula nyumbani kwao. Nilimpa moyo ajikaze, uvumilivu katika maisha ndicho chanzo cha mafanikio. Jumapili moja nilimchukua Esther akanisaidia kununua mahitaji sokoni. Katika pitapita tukafanikiwa kukumbana na mtu anayetoka kijiji ambacho ndipo yalipo makazi ya Esther na wazazi wake. Walipoonana yule baba alishangaa sana, akamshika mkono Esther. Kwa taharuki alimuuliza, kwa nini kalowea mjini ikiwa mama yake nyumbani anaumwa na hali yake haina matumaini ya kupona? Sikupata taarifa kama mama anaumwa, basi tabidi tuondoke wote nikamwone, Esther alitamka. Hapo ndipo umefanya maamuzi ya kutu. Mama anaumwa halafu unashindwa kwenda kumwona. Aliongea anacheka, meno yake makubwa akayatoa nje, ananitazama. Alionyesha kuniaminisha, nami nikakubali alilolisema. Niliguna tu nikamtazama Esther nisikie maoni yake ni yapi. Dada, hakutembea na kiasi cha pesa, itabidi tupande gari haraka kabla halijaondoka. Nitaenda hivi hivi, sitaji kurudi kubadilisha nguo. Pesa nilipanga kununua mahitaji nilimpatia yote. Waliondoka, nikarejea nyumbani.
Kuondoka kwa Esther kukaripua tabia mpya ndani ya nyumba. Zefa alianza kukaa hovyo sebuleni pasina kuhofia ukaji wake kwa Samu. Jumanne moja nilielekea kazini. Samu hakuwa vizuri kiafya. Kuondoka kwangu Zafa hakuondoka. Kama ilivyo desturi yake kujitolea kumpikia Samu. Siku hiyo alipika mpaka chakula cha usiku. Niliporudi kutoka kazini nilikuta mahotpot yamejaa chakula. Nilipotaka kumuuliza kwa nini afanye vile, Samu alikataza nisiulize. Akadai kajitolea baada ya kuona ameshindwa kupika. Niligombeza mno. Samu akasema, Stella, nini unachotaka kufanya? Huoni Zafa kajitolea tu. Nilishindwa kupika nikiwa hoi najitapikia. Sijui ulitaka aniache ukute nimekufa na njaa? Akatamka. Ndio paka chakula cha usiku? Nilijiuliza, nikamtazama Sam, nikaachana na ile tukio. Siku iliyofuata nikiwa kazini, tuliletewa taratibu mpya. Nilibadilishwa kutoka uhudumu wa mchana kwenda uhudumu wa usiku. Kwa kuwa muda ulikuwa umekwenda, nilitazama namba ya Sam nipatie taarifa ratiba yangu ya kazi kuwa imebadilishwa kwa dharura. Nilipangiwa kuhudumia wagonjwa wa mida ya usiku na ile ratibu ingedumu kwa siku 3. Namba yake iliita ikakata. Kila nilipopiga ilikuwa inaita inakata. Nikapatwa na hofu. Nilihisi huenda hali yake si njema. Nilimfuata Mayasa anieleze pia kabadilishiwa ratiba. Akanambia ratiba yetu mpya inaruhusu kutokuwepo pale ile mida mchana. Hali ile ilitokana na ugeni mfupi tulioupata wa madaktari bingwa kutoka China. Waliletwa kuitembelea hospitali na kuhudumia wagonjwa kwa masiku machache. Katika siku hizo tulibadilishiwa ratiba tuwe tunahudhuria usiku. Amani aliteuliwa kuwa msimamizi wa wageni waliokuja. Stella, na mpango niende nyumbani. Ikifika saa 12:30 nipande gari, saa 1 kamili naingia hapa kuanza kazi. Tukikaa tuunganishe usiku itakuwa tumejiongezea uzito wa kazi. Wakuu wanafahamu ratiba yetu ni usiku. Twende tukasaini, muda wa jioni tutarudi. Kwa kweli ilikuwa zaidi ya bahati. Nilikuwa najiuliza nitawezaje kuunganisha mchana pia na usiku mzima nikihudumia wagonjwa. Tulielekea kwenye ofisi ya mkuu wetu. Manesi, vipi, mbona mpaka sasa bado mpo kwenye mazingira ya kazi? Hamtakii kuwepo mpaka ifike saa 1 usiku. Samahani mkuu, tulichelewa kupokea ujumbe na ndio muda huu unaona tumekuja kusaini tuondoke. Alituelewa mzee Malima, daktari mkuu. Tukapata ruksa ya kusaini, tukaondoka. Niliingia ndani ya geti. Kabla sijafungua mlango mkuu wa kunipeleka ndani ya nyumba, nilisikia sauti za miguu kana kwamba watu wanakimbizana ndani. Nikahisi maluelue yameanza. Hayakuwa maluelue. Tukio lile nilikuja kutambua alikuwa Sam na Zafaria. Waliposikia mlio wa geti walihisi nimerejea. Wakaanza kuunda mazingira sebuleni yaonekane hayajatumiwa. Baada ya kukamilisha lile, ndipo kila mmoja akakimbia kuelekea anapopajua. Nilifungua mlango, niliduaa kwa muda mandhari safi yaliyonipokea. Mapanga boi mawili ya pale sebuleni yalikuwa yanaukata upepo bila kuwa na hiana. Nilitazama mazingira yote na niligundua hakuna mtu anayetumia sebule. Nikazima soketi, feni zikatulia. Nikapiga hatua niingie chumbani. Nilikodoa macho kwa sekunde kadhaa baada ya kuona mlango ukiwa wazi. Hali ya hofu ikanituma nihisi Sam kazidiwa. Wakati nimesimama, mlango wa chooni ulifunguliwa. Alitokeza Sam anacheka akiwa mzima wa afya. Sam, niliita kwa hamaki. Nashangaa namna alivyo mchangamfu ili hali nilimwacha naumwa. Vipi, mbona una hofu? Aliuliza, akanishika mkono, tukaingia chumbani. Akafunga mlango, tukaketi kitandani. Usishangae sana, hali yangu imekuwa imara, alitamka. Basi nilifurahi kusikia ameshapona. Nilipokuwa naangaza chini, nilishikwa hasira. Kulikuwa na chakula kimeliwa na kingine kipo kwenye hotpot ikidhihirisha kingetumika baadaye. Nilikibeba chote nikaenda kukimwaga. Nilirejea chumbani. Sam, kipi kinachoendelea baina yako na Zafaria? Nilimuuliza. Kwani kipi umegundua? Sio kipi nimegundua. Tabia gani hii? Kila siku unapikiwa chakula na huyo msichana. Mbona unataka kuendekeza tabia za kitoto? Ina maana hujitambui kama wewe ni mume wa mtu au unafanya makusudi? Baada ya kuongea hayo, hakupita muda Zafa alitoka chumbani kwake akatugongea mlango. Nini tatizo? Mbona mnaanza malumbano sababu yangu? Naomba mfungue mlango. Niliwahi nikafungua mlango. Kilicho nitia simanzi, alikuwa analia, uso umeloa machozi. Wasiwasi ukaingia, nikajiuliza, ila kweli binadamu huwa tunapata dharura.
Na kama ikitokea mtu akusaidie kuna ubaya wowote? Nikamtazama Zafaria. Stella, kama nimekosea kumpikia mume wako naomba unisamehe. Nilifanya kwa huruma, mumeo angeathirika na njaa, nikaamua nimpikie. Nipo chini ya miguu yako na kuahidi sitorudia tena. Niliona sura ya Zafa inabubujikwa machozi. Kinywa chake kilitoa maneno yaliyoniongeza huruma, na ni kweli muda mwingi nipo kazini. Sasa itakuwaje endapo Samu akajapatwa matatizo na jirani yangu amule chumbani anadai amekoma kumsaidia? Si itakuwa chanzo cha mambo mengine? Sikutaka kuiruhusu sana huruma idhihirike. Nilimfukuza arudi chumbani kwake. Sijapenda kabisa tabia ya kumpikia Samu ili hali anaonyesha yu mzima wa afya. Asante, nachoomba tuishi kwa amani. Nimejivua kwa Samu, hata awe mgonjwa sitorudia tena kumpa chakula, bora nikimwage. Akatamka. Usimpe tu, alikwambia bila wewe ataweza kufa njaa. Unampaje chakula tena unampikia jikoni, kwani amekuwa kijakazi wetu wa ndani? Yameisha, ila utanikumbuka siku moja kwa msaada wangu. Leo sina jibu mbovu, naondoka. Alijivuta kwa mwendo wa aibu akaingia chumbani kwake. Nilipomtazama Sam alikuwa akanikazia macho, hasira zimemshika, akatoka nje. Nilitulia kwa dakika chache na pangilia nifanye nini. Muda ulikuwa umekwenda mno. Nilipata wazo nikapike, nikawa nainuka kitandani. Sauti za vicheko mfululizo zikaibuka, vikaenea nyumba nzima. Sauti zile nilipochunguza nikagundua ni sauti za mtoto zinacheka kwa furaha mule ndani. Zafaria na mtoto siku hizi, mbona huwa simuoni? Nilijiuliza. Mbali na hapo, ile sauti ilinichanganya mno. Mtoto asingekuwa na uwezo wa kuendelea kucheka jumla bila kupumzika. Nilifungua mlango, nilipofika sebleni nikasikia sauti za mtoto kucheka zinatokea nje ya nyumba, ikaonesha ni kwa majirani. Niliporudi tena chumbani nilizisikia zikiwa zinatoka sebleni. Ni masikio yangu ama ni mazingaombwe? Nikajiuliza. Kwa kuwa nilikuwa na mpango wa kwenda kupika, nilichukua sufuria yangu nikaelekea jikoni. Sauti zikaendelea kusikika kwa muda, zikakoma. Ukimya ukatawala nyumba. Nikiwa jikoni nikatoka kufuata kiungo cha chakula. Nilichukua na kurejea. Ajabu, ndani ya sufuria niliona kiungo nilichokifuata ndani kimeshaungwa. Nilitulia kwa muda na jaribu kukumbuka ikiwa ndiye niliyeweka kile kiungo. Kumbukumbu zangu ziligoma, sikuweka hiko kiungo. Imekuwaje nimekuta kiungo kimeshaungwa? Nikaanza kukagua chakula. Kasoro nyingine kulikuwa na vipande vidogo vidogo vya tangawizi. Tangawizi nani kaweka? Niliwaza sana, nikahitimisha kwa kimwaga kile chakula. Kulikuwa na mayai chumbani. Wazo linijia ni kuyapika hayo kama mboga. Nilipofika, cha ajabu, trei lilikuwa tupu. Sikuweza kuona yai hata moja. Naam, tuweke kituo sehemu hii ya 6. Tuendelee sehemu ya 7. Ungana nami msimuliaji wako Hussein Omar Molito, ninapatikana kwa nambari 0718 97 56 59. Mpaka wakati mwingine, chao.